Habari, karibu tena katika chaneli yetu. Sisi tupo kwa ajili ya kukuelimisha wewe mkulima uweze kupata maudhui muhimu ambayo yanahusiana na kilimo. Kama wewe ni mkulima basi au kama unatarajia kuingia kwenye kilimo, basi unatakiwa subscribe account hii ili uweze kupata notification mapema na kuweza kutazama video na kujifunza. Lengo ni wakulima wafikiwe elimu. Sasa leo nipo kwenye zao la nyanya, kwenye upande wa mbolea ipi unatakiwa utumie kipindi cha kupandia. Wakulima wengi wamekuwa wakijiuliza nitumie mbolea ipi ili nipandie nyanya yangu. Na hii mbolea sio tu inatumika kwenye nyanya, lakini hata kwenye hoho unaweza kutumia, kwenye tikiti, kwenye tango na mazao mengine ya horticulture. Unajua kama nilivyokuambia kwenye video zingine, mazao ya horticulture matumizi ya mbolea sijui na taratibu zingine, huduma zingine zile yanafanana kwa sababu yote ni ya muda mfupi. Ni sawasawa na kahawa na parachichi. Parachichi kwa sababu ni mazao ya muda mrefu, huduma zake nazo ni zile zile. Kama unatakiwa kuweka mbolea ya samadi kila mwaka mara moja, maana yake kwenye kahawa iko hivyo hivyo na kwenye parachichi hivyo hivyo. Kwa hiyo hata kwenye mazao haya ya muda mfupi iko hivyo hivyo, huduma ni zile zile. Sasa bila kukupotezea muda ni kwamba wakati unataka kupanda nyanya yako unatakiwa utumie mbolea zenye kirutubisho kikubwa cha phosphorus. Mfano mbolea hizi ni Diammoniumphosphate kwa maana ya DAP, kuna Yaraotesha, kuna Fomiotesha, kuna micro pia kupandia, kuna Minjingu pia wanazo za kupandia. Kwa hiyo makampuni yapo mengi, siwezi kukutajia yote, lakini unachotakiwa kufanya ni kwamba usikariri mbolea, kariri kirutubisho. Na ukienda duka la pembejeo au kama ni msambazaji unataka kununua kutoka kwa msambazaji, hakikisha ile mbolea unayonunua ni ya kupandia. Mwambie nataka ya kupandia, na sifa niliyoambiwa ni kwamba inatakiwa iwe na phosphorus nyingi. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukaiangalia pale unakuta imeandikwa asilimia fulani. Phosphorus inatakiwa iwe kubwa kwa ajili ya unajua hichi kirutubisho ndicho muhimu kwa ajili ya kufanya mmea wako wa nyanya utoe mizizi mingi, na ikishatoa mizizi maana yake pia hichi kirutubisho kinaboresha yale maendeleo ya mizizi, ile afya. Kwa hiyo unapokitumia maana yake mizizi ya mmea wako inakuwa na afya nzuri, inakuwa na uwezo wa kufyonza maji yale yaliyopo kwenye udongo, lakini pia virutubisho vingine na kuvisafisha kwenda sehemu husika. Na ndio maana tunaanza kwa kuipandia, ili mradi hata ukija kuweka mbolea zako za kukuzia au za matunda inakuwa tayari mizizi imeshaandaliwa vizuri. Kwa hiyo mizizi inakuwa na urahisi wa kufyonza vile virutubisho na kuvipeleka kwa mfano kwenye majani au kwenye kama ni ya matunda umeweka mbolea ya matunda, maana yake mizizi inachukua na kupeleka sehemu ya matunda kwa kutumia pia maji yanayopita sasa kwenye mizizi hiyo. Kwa sababu ni imara, inakuwa pia mmea haupati magonjwa kwa urahisi. Kwa hiyo ndio maana tunaipandia ili kuimarisha hiyo mizizi. Sasa unachotakiwa kufanya sasa kwenye mbolea hizi unapoenda matumizi yake ni kwamba kama kesho ndo unapanda, unatakiwa angalau iweke leo. Kama unataka kuchimbia, manake utafukua sehemu ya shimo ambapo utakuja uweke mche wako, utafukua angalau sentimita 5 kwenda chini, utaiweka mbolea yako, ili mradi isije kagusana moja kwa moja na mizizi, ili kuepuka kuleta shida kwenye mizizi na kufanya mimea yako ipate shida ya kukua au kufa kabisa. Lakini kingine ambacho unaweza ukakifanya, unaweza ukachimba shimo kubwa la nyanya, ukaweka mche wako na mbolea mwingine akapita akaweka pembeni umbali wa sentimita zile zile 5 siku ya kupanda. Kwa hiyo hiyo ni njia pia ni nzuri. Yaani usije ukaacha kutumia mbolea za kupandia kwenye mazao haya. Labda iwe ni maelekezo ya vipimo vya udongo ulivyofanya. Kwa sababu hata kwenye matumizi ya mbolea tunashauri sana mkulima apime afya ya udongo wa shamba lake ili mradi ajue ni kiwango gani cha mbolea kitatakiwa kutumika ambacho kina phosphorus nyingi, nitrogen nyingi au potassium nyingi au calcium au vipi. Vipimo vitakuelekeza vyote hivyo. Na kuna wengine wamekariri, kwa mfano kwenye kupandia gramu 5, kwenye kukuzia sijui gramu 10, sijui gramu 5. Hapana, hayo yanakuja baada ya maelekezo ya vipimo vya udongo. Wakati mwingine unaweza ukajikuta ulitakiwa utumie gramu 10 wakati wa kupanda. Kwa hiyo vipimo ni muhimu sana. Kwa hiyo Hivyo ndivyo utakavyoweka mbolea yako. Utaweka katika umbali wa sentimita 5 kutoka mche ulipo. Kama unazamisha chini, basi uweke umbali wa sentimita 5. Lakini kwa ushauri ambacho ningeweza kushauri ni heri ukapanda mche wako na ukaweka mbolea yako pembeni umbali wa sentimita 5, kwa sababu unakuwa unauona mche wako uko pale na mbolea yako unaweka pembeni, kwa sababu utakuwa umechimba shimo kubwa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi. Ukiweka chini, maana yake mvua, kwa mfano kama unalima kipindi cha mvua, ikinyesha sana, maana yake kunaweza kutokea mwosho, washing au leaching. Maana yake mbolea ile inazama chini badala ya kuja kutumika na mmea, yale maji yanakuwa yamepeleka chini zaidi. Kwa hiyo hivyo ndivyo utakapotakiwa kuweka mbolea yako, na hii ndiyo mbolea ambayo unatakiwa kuweka wakati wa kupandia. Nitakuletea tena video kukuelezea mbolea ipi utatumia kwa ajili ya kukuzia, lakini nitakuletea pia video kujua kwamba ni mbolea gani utahitaji kuweka kwa ajili ya kipindi cha maua au matunda na kuzuia matunda au maua yasidondoke. Asante, asante sana. Karibu sana, subscribe. Karibu kwenye group letu la WhatsApp 06 56 99 41 67. Takuunga. Asante, asante sana.